Wataalamu wa mambo wanasema waheshimu sana shemeji zako, maifi zako pia, kwa sababu hao ndio wanaelewa ni kiasi gani unayemwaminia na kukubali pia. So Juma Lokole alichokifanya, anyway, mwanzo mbuka Zari alivyokuja Tanzania, Juma ndo mtu ambaye pia alifanikiwa kumsifia ile mbaya, kwa sababu yeye pia ni moja kati ya watu ambao wapo karibu ile mbaya na Zari the Boss Lady kutoka SA South Africa. Lakini pia alivyofika SA ni moja kati ya watu ambao walimkandia tena. Sasa kuna ukigeugeu fulani hivi, unajua mashemeji wanakuwa na mambo mengi sana. Anyway, what I mean ni kwamba moja kati ya kitu pia ambacho amekifanya Lokole ni kuhusiana na Paula wa Kajala ambaye ni mtoto wa Kajala Masanja. Ukiachana na ile michongo ya zile connection kuvuja na watu wengi kutaka kuona nini ambacho kinaendelea, lakini bidada ameendelea kujisnapisha mapicha yake makali na nini, na ni mtoto mkali pia. Na ukiachana pia na ule mchongo wa kupelekana mahakamani nini kwa sababu ya zile mambo ambazo zilitokea kati yake na mtu mzima pia Harmonize, na baadaye tukaja kugundua mengine kibao. Kuna mchongo pia ambao umekuwa unaendelea ambao ni Rayvanny pamoja na huyu mtoto kuendelea kudate. Sasa Rayvanny ni familia kubwa pia ya WCB, yani mtu ambaye yupo karibu sana pamoja na familia ya Wasafi kiujumla. So alichokifanya mtu mzima Lokole, mimi namuitaga Yuda kama mwenyewe ambavyo anajiita mbea wa taifa na haoni kesi. Ni moja kati ya washikaji ambao umbea kwao ni mchongo pia, kwa sababu unawapa pesa. So mi pia simlaumu kwa sababu ni njia yake ya kuishi pia, lakini kama kuna watu wanawakera pia inakuwa inakata steam fulani hivi. Ameposti picha ambayo ameichukua kupitia ukurasa wa bibie Paula mwenyewe na kuleta kwenye ukurasa wake pale wa Juma Lokole ambao ni Instagram, na ni akaunti ambayo pia inafuatiliwa na watu wengi sana. Nikukumbushe pia kupitia social networks zetu zote, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunafahamika hivyo pia kama GOSSIP, yani Gossip Unlock. Shusha herufi zilizokaa kwa staili hiyo, yani spelling matata kabisa, Gossip Unlock, I mean U N L O C K, I mean unlock, lakini pia gossip ambayo ni G O S S, yani S2 and I P. Hapo unatupata fresh kabisa, yani kama ambavyo unatupata kupitia simu janja au kifaa chochote ambacho unatumia kuitizama gossip sasa hivi. Hivyo ndivyo ambavyo sisi tunapatikana. Ewana, tuko huko, tuko macho na tuko makini pia. So Lokole ameiposti picha ya bibi Paula wa Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram, na watu wengi nimeona komenti zenu zimekuwa mmejaribu kumwambia mshikaji kwamba leo unatupostia mtoto na kukubali shape yake, kwa sababu picha ambayo ameiposti Lokole ni picha ambayo inaonyesha shape fulani hivi matata ya bidada ambaye ni Paula. Ni mtoto amesimama kiukweli, ukimcheki na shape imekaa sehemu yake. So hii imepelekea watu kumkumbusha pia Lokole kwamba tunaomba usije ukatuletea yale ya Zari, leo unamsifia kesho unamsnitch. Na Lokole pia ni moja kati ya watu ambao walishiriki katika kampeni za kuhakikisha ile connection ambayo ilivuja, namaanisha picha zile za kingono ambazo zilikuwa zinamuonyesha Paula pamoja na mama yake Kajala eti wakiwa kitandani, na ilikuwa inadaiwa Nintendo lilikuwa linaendelea pale kwamba wao hawakuwa wenyewe. So Lokole pia alihusisha sana, alijihusisha kuwatetea na amekuwa anamsifia sana Paula. Na unajua huyu bwana huaga na mambo mengi sana, japokuwa kwa ndani yake bado hatujawekewa wazi kuhusu hawa wawili kati ya Paula mwenyewe lakini pia na Rayvanny. Tumekuwa tunahisi tuna zile Rayvanny kidogo amekuwa mgumu kuongelea kama kuna relationship inaendelea, lakini tunaamini mpaka sasa hivi kwamba the relationship there ambayo ipo ndani na inaendelea, japokuwa wao wamekuwa hawataki kuweka hapo fresh. Watu kama kina Sakina ambao nimekuwa na check pia kupitia sehemu za comment hapo, tuendelee kudropisha pia comment zetu na utuambie pia kuhusiana na Yuda kumposti bibie Paula na kusifia hii shape yake, kwa sababu usoni hachelewi kugeuka huyu bwana, atasikia anarudi kama alichomfanyia bibie Zari baada ya kuelekea South Africa, na akasema unaonekana cute na modo ukija TZT Tanzania, lakini ukienda SA South Africa ukitupostia zile picha of course ukiwa South Africa unaonekana modo, lakini ukija TZ kumbe ni bonge moja la mama ambaye ni bonge. Yani hayo ni maneno ya Lokole, anadai Zarina akija ukikaa naye live ni bonge ile mbaya, lakini kupitia mitandao Ni kimodo fulani kizuri, so asije kungeuka tena Paula. Nimeona komenti zenu, so dropisha komenti yako niambie pia unamzungumzia nini Yuda kwenye hiki ambacho amekianzisha pia kupitia wifi yake wa hiari, Paula au vipi? See you tomorrow.